Aliendelea kuongea. Kama kuna mwanafunzi hajisikii kusoma, bora aandike barua ya kuacha shule ama ahame kabisa, aende shule zingine, na si kutuletea matokeo mabaya na kushusha hadhi ya jina la shule yetu. Mkuu alisoma kwenye karatasi za watoro, alisoma jina la Arian. Wanafunzi waliangaliana na kusema, Ariani ndio nani? Mkuu alirudia kusoma. Huyu mwanafunzi anaitwa Ariani tokea aje shule mwezi wa kwanza, alikuja siku moja tu na hajaja tena, na yupo kidato cha tatu. Wanafunzi waliangaliana na kusema, huyo keshaacha shule huyo. Mwalimu mkuu alimuita Abasi akamwambia, naomba unifuate ofisini. Wanafunzi wengine wote ingieni madarasani. Wanafunzi taratibu waliingia darasani. Abasi alimfuata mkuu wa shule hadi waliingia ofisini, na mkuu alianza kumhoji Abasi maswali. Ehe, we Abasi, katika listi ya watoro wa kidato cha tatu Ariani ndio mtoro sugu. Ana matatizo gani huyo mtoto? Abasi alimwangalia mkuu wa shule ambaye alikuwa akichezesha kalamu. Kisha Abasi naye alianza kuongea. Kiukweli mwalimu, Ariani ni rafiki yangu na ni jirani yangu, ila inaonekana amekata tamaa kabisa ya shule, maana hadi hivi sasa anaishi peke yake na mama yake haijulikani aliko. Hivyo Ariani anafanya vibarua mtaani ili walau apate hela ya kujikimu. Mkuu wa shule alimwangalia Abasi kisha akaanza kuzungumza. Ariani ni mwanafunzi mzuri mwenye nidhamu, ila maisha yetu haya ya Kitanzania ndio maana anakosa elimu. Hivyo chukua hii barua mpelekee na umwambie kwamba kesho aje shule, maana kuna mfadhili mmoja hapa amekuja shuleni na katolea ada wanafunzi 10 ambao wazazi wao hawajiwezi. Hivyo Ariani atasoma bure. Kiukweli ile taarifa kwa upande wa Abasi alifurahia, maana alikuwa anapenda sana rafiki yake asikose elimu. Basi baada ya kupewa ile barua aliitia kwenye begi kisha akaenda darasani. Waliendelea kupiga vipindi hadi muda wa mapumziko saa 4 ulivyofika. Katika kidato cha tatu kulikuwa na makundi matano. Kuna kundi moja linaloongozwa na Kudra, wao walikuwa wakorofi na walionekana wanaonea wanafunzi wengine. Kudra alisimama mlangoni na kusema, leo hakuna mtu kutoka nje. Basi kwa kuwa wanafunzi walikuwa wanamuogopa Kudra kwa sababu yeye ndiye alikuwa mbabe wa darasa, Kudra alianza kuongea. Katika darasa letu kuna boya mmoja hivi anaitwa Ariani. Alikuwa anatutia aibu sana. Kwanza mchafu, halafu darasani anafeli kila muhula, halafu kwao maskini, bora ameacha shule. Au mnaonaje jamani? Wanafunzi wote walishangilia. Kasoro baadhi ya wanafunzi hawakushangilia. Musa naye alisimama, aliita Kudra, halafu Kaariani kajitu kenyewe kamekondeana, kila siku kanashinda njaa, hakana hata hela ya kunywa chai, kakafie huko mtaani. Basi wanafunzi walishangilia mno, maana hayo makundi ya Musa na Kudra ndiyo yalikuwa yana ubabe. Jessica naye alisimama na kuongea. Yaani wazazi wengine jamani hawana hata akili, sijui niseme hivyo. Watamletaje Ariani katika shule ambayo sisi watoto wa matajiri tunasoma? Kila siku kalikuwa kananiomba mimi kalamu, japo kana sura nzuri, bonge la handsome, ila maskini da, anatia huruma. Jessica aliongea na kuweka kaunta lake kwenye begi. Basi wanafunzi walishangilia na kupiga miuzi. Mara kuna mwalimu wa zamu alifika darasani na kusema, nyie wanafunzi mnapiga makelele ya nini? Hebu tokeni huko mkapumzike, sasa hivi sio muda wa darasani. Basi wanafunzi walitoka wakaenda kunywa chai, wengine wakaenda kunywa uji. Lakini darasani kuna mwanafunzi mmoja alibaki. Yeye hakutoka nje. Aliingiza mkono kwenye begi, alitoa shilingi 10,000 kisha akaikumbatia na kusema, baba yangu kweli ana hela, ananipa 10,000 ya kula tu, halafu wanafunzi wengine wanakosa hela ya kuja kusoma. Yule mwanafunzi alikuwa ni wa kike, alijulikana kwa jina Chukua hii 10,000, alafu ukikutana na Ariani mtaani kwenu umpe, mwambie bana arudi shule. Abasi alipokea ile hela kisha alimwambia Samaira, usijali Samaira, na hii hela utakuwa umemsaidia sana maisha ya Ariani, maana sasa hivi yupo mtaani anapiga vibarua. Mara sauti ya honi ya gari ndiyo ilisikika. Samaira alimwambia Abasi, bai, napigiwa honi na baba yule pale anakuja kunichukua na gari. Basi Abasi na Samaira waliagana. Abasi naye aliondoka zake na kwenda kusubiri daladala za kumpeleka Tegeta, maana hiyo shule baadhi ya wanafunzi wanakuja kuchukuliwa na wazazi wao, huku wengine wanakuja kuchukuliwa na madereva. Basi hayo ndiyo maisha yalivyokuwa. Abasi aliweza kufika nyumbani, aliweka begi na kuvua nguo zake za shule. Alikuta chakula kimetengwa tayari kama kawaida mezani. Aliutandika msosi kama kawa. Alivyoshiba aliingia mtaani kumtafuta Ariani. Kwa kuwa alijua mahali aliko Ariani, alitembea hadi maeneo ya Tegeta Kibaoni. Kulikuwa na kibanda kimoja cha chipsi, basi alimkuta Ariani akimenya viazi. Oi, vipi damu yangu? Abasi alimsalimia Ariani. Ariani alitabasamu baada ya kumwona rafiki yake. Ah, Abasi. Ah, mimi nipo poa bwana, naona usharudi kutoka Skonga. Abasi alicheka, akakaa wakaanza kumenya viazi vya chipsi kwa pamoja. Abasi aliweza kuona mkono wa Ariani ameungua na mafuta. Ka, we Ariani, vipi huo mkono umefanyaje? Umeungua na mafuta? Ariani aliuangalia mkono wake kisha akasema, Abasi bana, mbona kawaida nimeungua na mafuta, nilikuwa natoa flampeni, mafuta yakaniunguza. Ah, pole sana mshikaji. Ah, asante bwana rafiki yangu. Ariani aliitikia. Hatimaye walimaliza kumenya viazi kisha wakakaanga chipsi. Wateja nao walimiminika sana siku hiyo. Kama kawaida, Ariani alianza kuwa maarufu, wateja walimpenda kwa ukarimu wake. Mida ya saa 2 usiku waliweza kufunga banda lao la chipsi. Ariani alimkabidhi bosi wake hela zote za mauzo, kisha bosi wake alimpa Ariani shilingi 2,000, maana ndio ujira ambao alikuwa analipwa. Ariani kwa kuwa alisaidiana na Abasi kazi, basi Ariani aliona Abasi alicheka na kusema, kale ambako kanashikaga nafasi ya kwanza. Oh, kumbe Samaira. Wow, mwambie asante sana bwana, shukuru sana. Hata sijui nisemeje. Ariani alipokea ile hela na kumshukuru sana Abasi. Basi Abasi aliaga.
Akampige Musa, ila Ariani alimshika Abasi mkono na kumwambia, achana naye. Abasi aliachana na Musa, kisha alitoa vitabu na kuanza kumfundisha Ariani masomo ambayo walishafundishwa nyuma. Ariani alikuwa yupo makini kila akifundishwa na anahakikisha anaweka akilini. Kudra aliwafuata akina Ariani na Abasi. Alivyofika alikivuta kile kitabu ambacho Abasi alikuwa anamfundishia Ariani, kisha akakitupa chini. Baada ya hapo akakaa kwenye meza na kuanza kuongea. Hivi nyie mambumbumbu, Ariani zero na Abasi wee hewa. Haya, mnafundishana nini hapo kama si kutuharibia sifa ya darasa? Haka kachoko haka, mi nikikafundisha nikapige makofi, maana mi hapa darasani nashika nafasi ya pili, Musa nafasi ya tatu, halafu kale kademu kasamaira kale kanashika nafasi ya kwanza. Sisi ndo tunaweza kumfundisha na sio wewe. Mara Azizi ambaye ni rafiki yake na Musa ambaye naye yupo vizuri huwa anashika nafasi ya nne au ya tatu. Azizi alicheka na kusema, siwezi kufundisha maskini mie, ataniyeyushia akili zangu. Mara mwalimu akaingia. Habari za asubuhi wanafunzi. Wanafunzi wote walisimama na kusalimia, kisha mwalimu akawaamuru wakae chini. Alikuwa ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Mwalimu alifika darasani na kuandika fasihi na kusema, leo tutajifunza fasihi simulizi. Mwalimu alifundisha kwa makini huku akiwagawia wanafunzi baadhi ya vitabu. Mwalimu huyo alijulikana kwa jina la Farida. Basi mwalimu akiwa anafundisha alishangaa kumwona Ariani. Kwanza alifurahi na kusema, Ariani, leo umekuja shuleni? Eh? Hebu simama. Huyu mwalimu kati ya walimu wote huyu huwa yupo upande wa Ariani. Japo walimu wengine huwa hawampendi Ariani kwa kuwa anashika nafasi za chini katika masomo yao. Ariani, nikimaliza kipindi unifuate ofisini, sawa eh? Sawa mwalimu, nitafanya hivyo. Ariani alitikia. Hatimaye mwalimu alimaliza kufundisha kipindi, kisha alitoa notes na wanafunzi wote walianza kuandika. Basi Ariani alimfuata mwalimu Farida hadi ofisini. Kitendo cha Ariani kuingia ofisini, walimu walianza kumcheka. Maana Jessica alicheka, ila Samaira hakujali. Alimuita Amina na Beti pamoja na Rama, alianza kuwafundisha, maana Samaira ndio anayeshika nafasi ya kwanza. Kudra naye alianzisha grupu lake la kudiskasi au kujadiliana na wanafunzi wenzake. Aliwaita akina Maliki, Juma na Isa, huku Musa naye akiandaa grupu lake. Basi walianza kujisomea taratibu. Muda wa kuondoka nyumbani uliwadia. Wanafunzi waliruhusiwa kama kawaida. Ariani alirudi nyumbani, alienda kwenye banda la chipsi kama kawaida, aliendelea na kazi zake za kila Namba moja basi unajiona. Kwa safari hii nasoma, lazima nichukue hiyo nafasi yako. Nyoo. Samaira alikuwa kashafika mlangoni. Alimwangalia Jessica kisha akatoka zake nje. Kiukweli Jessica na Samaira ni marafiki, ila muda mwingine wanagombanaga sana, maana Jessica na mkuu wa shule pamoja na walimu wa taaluma. Mwalimu wa taaluma alianza kuongea. Wanafunzi, inabidi mjisomee kwa bidii. Wiki ijayo Jumatano tunaanza mitihani ya kufunga shule muhula wa kwanza. Ile taarifa iliwafanya wanafunzi washangilie sana. Mkuu wa shule naye alipewa Yote hayo tutajua mbele ya stori. Hatimaye siku nyingine ilianza kwenye kituo cha daladala Tegeta Kibaoni. Tunamuona Ariani yuko na Abasi wanapiga mastori. Mara walishangaa kumwona mrembo kashuka kwenye daladala. Kwanza kavalia suruali imembana hadi raha, kapiga na raba safi, juu kavalia kisha wakaendelea kusoma. Hadi kufikia jioni walipiga kitabu vibaya mno. Ilifika muda wa kuondoka kurudi nyumbani. Samaira alitoka ili aanze kurudi nyumbani. Ile anatoka tu alikutana na wahuni, sijui naweza kusema wavuta bangi watatu. Oya Chido, umemwona huyu boya? Kaingiza demu mkali sijawahi kumwona. Kama vipi tumchukue alafu tumpeleke maskani tukapige show mwanzo mwenga, au vipi Masela? Yalikuwa ni maneno ya vijana wa mtaani wakiongea nje ya chumba cha Ariani, na walikuwa wanamsubiri Samaira wamchukue kinguvu wambake. Ile Samaira anatoka tu mlangoni, alishangaa kudakwa na mkono wa wahuni. Samaira kucheki, hakika vijana walikuwa wamepinda kwa madawa ya kulevya. Samaira baada ya kukamatwa mkono kwa nguvu alipiga kelele, jamani vibaka! Ariani alikuwa anaweka vitabu vizuri. Alivyosikia tu sauti ya Samaira alitoka upesi nje. Ile anafika mlangoni na yeye Ariani alijikuta anasukumizwa na teke zito kifuani. Abasi naye alikuwa katoka anataka kumsaidia Samaira. Abasi naye alipewa ngumi nzito usoni na wale wahuni. Abasi akajikuta anaona nyota nyota tu. Samaira anabebwa juu juu na wahuni. Je, nini kitaendelea? Wahuni siku hizi wanasema sio watu wazuri. Hakikisha una comment na kulike page yetu bila kusahau kushare, na kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe kuendelea kufurahia mwendelezo wa simulizi hii.